Kiujumla zoezi linaendelea vizuri, hasa katika maeneo yale ambayo nimeweza kutembelea tokea jana kwa wilaya ya Wete na leo kwa wilaya Chake. Zoezi takriban linaendelea vizuri sana, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona zinajitokeza, ni za kawaida ambazo zinaweza kuchukuliwa hatua kwa pale pale moja kwa moja. Kutokana na changamoto hizi, mimi kwa upande wangu ningeendelea kuwaomba ndugu wananchi kuweza kutoa mashirikiano ya karibu zaidi na makarani wetu wanaopita katika sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna vitambulisho wengine anapoteza nusu saa nzima, dakika 20 kuweza kuvitafuta. Kwa hivyo tunapoweka zile taarifa zetu muhimu karibu zaidi, inamrahisishia hata karani kuweza kuchukua muda mdogo kuweza kukamilisha lile jukumu. Na tuelewe kwamba anayehesabiwa si mmoja tu, tunahesabiwa sote na katika maeneo yetu yote. Kwa hivyo ule kuchukua muda kunamfanya karani aweze kuchukua muda kuweza kuchukua kuchukua muda kuweza kukamilisha zoezi hili. Kwa hivyo tushirikiane kwa karibu kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kuhakikisha kwamba si wewe tu ambaye unahesabiwa, lakini pia na jirani yako anahesabiwa. Kwa hivyo tuwe na dhima kwamba kuhakikisha kwamba mimi tayari nimeshahesabiwa, lakini kuangalia na jirani yangu, je, amehesabiwa? Kama hajahesabiwa, basi tuweze kutoa taarifa kwa sehemu husika ili na yeye aweze kuhesabiwa, kwa sababu tuelewe kwamba takwimu hizi hazimhitaji mtu mmoja wala wawili. Tunahitaji katika shehia ama katika mkoa tuwapate watu halisi ambao wamelala katika maeneo yetu, ili iweze kuisaidia serikali kwa ajili ya kupanga miradi ya maendeleo na vile vile kuweza kutekeleza dira ya maendeleo ya 2025. Haya yote yatawezekana ikiwa takwimu zetu zile ambazo tumelala katika usiku ule wa kuamkia siku ya sensa zimepatikana kwa usahihi zaidi.
Shukrani.